Bidhurriya. Katika enzi ya Nabiullahi Musa, ndugu zangu Waislamu, Nabiullahi Musa amejiwa na mwanamke. Asema Musa, ya Musa, mimi na muda mrefu sina mtoto, niombe we Kalimullah, we unazungumza na Mwenyezi Mungu bil wahi, niombee kwa Mwenyezi Mungu nipate mtoto. Nabiullahi Musa alipokuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiullahi Musa, qul laha annaha aqim, nenda kumwambia kama ni tasa hana uzazi. Mimi Allah nilimuumba, nimeumba tasa hana uzazi, hazai huyo. Basi kaenda Nabiullahi Musa akamwambia, nimeambiwa na Mwenyezi Mungu kama wewe hamna faida, hamna hauzai. Yeye aliye muumbaji akikwambia wewe hauzai. Imepita muda, ndugu zangu Waislamu, siku moja, siku baada ya siku, Nabiullahi Musa anatembea mtaani, anamuona yule mtoto, yule mwanamke na mtoto, anashangaa, mtoto wa nani? Anasema mtoto wangu. Allah, Mwenyezi Mungu mwenyewe Jalla fi ula al-Khaliq kaniambia wewe hauna uzazi. Akamuelekea Mwenyezi Mungu Nabiullahi Musa, anamwambia ya Rabbi, umeniambia yule mwanamke ni tasa hazai, mbona leo namuona na mtoto? Anasema nini? Fama zalat tad'uni wa tad'uni wa tad'uni hatta a'taytuha alwalad. Alibaki bado, wewe ulipomkatisha tamaa, yeye hakukata tamaa na rehema zangu, alibaki bado ananiomba, ananiomba na ananiomba hadi kapa mtoto. Daktari amesema hakuna faida. Tunamsahau daktari wa madaktari wote, ndugu zangu Waislamu. Mpe bishara kila aliyekuwa amekata tamaa na rehema za Mwenyezi katika upande wa kupata mtoto.